Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Ratiba kwa upande wa kombe la shirikisho, yani Azam Sports Federation Cup, tayari imeshatolewa na draw tayari imefanyika siku ya hii leo. Mambo yalikuwa magumu kweli kweli baada ya watu pia kutamani kwamba angalau hata Simba na Yanga pia wakutane kwa mara nyingine kwenye hatua ya robo fainali, lakini kwa jinsi ambavyo draw zimechezeshwa, Simba na Yanga hawatokutana hata nusu fainali na penyewe pia hawawezi kukutana baada ya draw ambayo imefanyika siku ya leo. Draw iko namna hii. Robo fainali ya kwanza Simba ndio ambao walikuwa wa kwanza kuenguliwa. Baada ya hapo wakafatana na Dodoma Jiji. Hivyo Simba na Dodoma Jiji ndio ambao watacheza hatua ya robo fainali. Lakini pia Rhino Rangers kutoka kule Tabora wao watamenyana na Azam. Lakini pia mchezo mwingine ni Biashara United dhidi ya Namungo FC. Hivyo njia jinsi ambavyo zilivyo, Biashara United dhidi ya Namungo. Lakini Mwadui FC wao watamenyana na klabu ya Dar es Salaam Africans. Hivyo ndivyo draw ambavyo imechezeshwa. Simba na Dodoma Jiji, Rhino Rangers dhidi ya Azam, Biashara United dhidi ya Namungo FC, lakini pia Mwadui dhidi ya Yanga. Je, watu wanajiuliza hatua ya nusu fainali watakutana nani na nani? Hatua ya nusu fainali, yani mshindi wa Simba dhidi ya Dodoma Jiji watakwenda kuvaana na mshindi ambaye atatoka kwenye mchezo wa Rhino Rangers dhidi ya Azam. Hivyo mshindi mmoja wapo atakwenda kucheza mchezo wa hatua ya nusu fainali ya kwanza. Lakini pia nusu fainali ya pili, mshindi wa Biashara United dhidi ya Namungo atakuwa nyumbani kwenda kucheza na mshindi wa Mwadui dhidi ya Yanga. Hivyo kwa jinsi ambavyo ratiba ilivyo, kama Yanga watamfunga Mwadui, wajue kwamba bado watakwenda ugenini kuvaana na mshindi wa Biashara dhidi ya Namungo. Hivyo ndivyo ilivyo. Baada ya hapo fainali watu watakwenda kucheza, na hiyo ndiyo njia ambayo kila timu ishajijua kwamba endapo itafanya vizuri hatua robo fainali itakwenda kukutana na mshindi wa wapi. Je, kwa upande wako ni kitu gani hasa ambacho ulikitamani kingetokea na hakijatokea kwa jinsi ambavyo draw imechezeshwa? Na mambo ndio yako hivyo. Mimi naitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Mwangomola, unaweza ukanitafuta huko pia tukaweza kupiga story. Lakini pia Swahili Media tunatumia hivyo, Swahili Media tufollow huko pia kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo, siasa, huko kote tunapita nazo. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa habari kemkem za kimichezo.